Bwana, hayawi hayawi na hatimaye yamekuwa. Usiku wa kuamkia leo Januari 20, 2025 ulikuwa ni usiku wenye kumbukumbu nyingi na zingine zikiwa ni mpya kabisa vichwani mwa Watanzania. Usiku huo ndio usiku mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni mgombea urais Daktari Samia Suluhu Hassan amempendekeza katibu mkuu wa chama hicho Daktari Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Dr. Nchimbi ambaye aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa CCM mnamo Januari 15, 2024 katika kikao cha halmashauri kuu ya chama hicho kilichofanyika Unguja visiwani Zanzibar. Nchimbi alichukua nafasi iliyoachwa wazi na Daniel Chongolo aliyejiuzuru mnamo Novemba 29, 2023. Shamra shamra hizo za mkutano huo na kupitishwa kwa majina mbalimbali nje ya ukumbi ulipofanyika mkutano huo mkuu maalum wa CCM, tukapata wasaa wa kupata maoni ya wajumbe na washiriki wengine wa mkutano huo. Naibu Waziri wa Mawasiliano Marryprisca Mahundi yeye akashindwa kuzuia hisia zake kabisa juu ya uteuzi huo, na hichi ndicho alichokisema.
Naitwa Marryprisca Mahundi, mimi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, naibu waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku mbili tumekuwa na mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi hapa jijini Dodoma, mkutano ambao umekuwa mafanikio makubwa sana, na tumeendelea kuiona nguvu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo ameendesha mkutano huu kisayansi sana, na akiwa ni mwanamke wa kwanza kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Tuna furaha kwa sababu tumeweza kupitia mabadiliko mbalimbali katika katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, mabadiliko ambayo yameletwa na Secretariat ya Chama cha Mapinduzi baada ya michakato yote kupitiwa, na tumeona namna ambavyo sisi wajumbe tumeridhia na tukaweza kuibadilisha na kuingiza ndani ya katiba yetu. Na kwa maoni yangu nipende tu kusema kwamba hii namna ambavyo katiba imeweza kuboreshwa inaenda kutoa wigo mpana kama alivyoongea Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, inaenda kutoa wigo mpana wa wananchi kwenda kumchagua mtu ambaye anakubalika zaidi katika ile jamii inayopeleka yule mwakilishi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Tanzania. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba tuna kila sababu ya kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kuona kwamba yale matokeo ambayo tunayatarajia yanakwenda kutimia. Lengo ni kuongeza ustawi wa jamii. Kwa hiyo kama ataletwa mbunge kwa maana ya mwakilishi wa kundi la wananchi yule ambaye anakubalika zaidi kwenye ile jamii, basi tunatarajia pia mapokeo ya wale wanaowakilishwa yataenda kuwa mazuri, na mwisho wa siku ustawi wa jamii utaendelea kuboreka katika taifa letu, hususan katika yale majimbo ambako watatokea wale wawakilishi. Na kwa uteuzi wa Balozi Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza, kwa kweli tumefurahi sana. Kama ulivyomsikia Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amesema tunamleta kwenu kijana, maana yake vijana tunaendelea kupewa nafasi. Kwa hiyo hili nalo pia ni zuri, na vijana tutaendelea kujituma kufanya kazi kwa bidii sana, tukiamini kwamba viongozi wetu wakuu wanabarikiwa na namna ambavyo tunawasaidia kazi zao. Kwa hiyo nimtakie kila la heri kiongozi wetu Balozi Emmanuel Nchimbi katika nafasi hiyo pale muda utakapofika. Kama tumemsikiliza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Rais amesema kwa sasa ataendelea kutumika kwa nafasi yake ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Wakati huo huo, Mheshimiwa Isdor Mpango ataendelea na nafasi yake ya umakamu wa rais mpaka pale muda utakapofika. Kwa hiyo ni jambo zuri, ukisoma sura za wajumbe unaona kwamba teuzi hii ya mgombea mwenza kwa Chama cha Mapinduzi imepokewa kwa bashasha kubwa sana na kwa mategemeo makubwa sana, matarajio makubwa sana. Kwa nini? Kwa vile ambavyo Dr. Emmanuel Nchimbi amekuwa kiongozi wa muda mrefu ndani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia umoja wa vijana. Kote huko amepita, aliongoza katika wakati wake na mambo yalikwenda vizuri. Kwa hiyo matarajio kwetu kwake ni makubwa sana.
Kilichobaki kwetu sisi tunamwombea tu afya njema, aweze kutimiza yale tunayomtarajia.
Hii ni Mwananchi Digital na hizi ni arifa zake kutoka Dodoma.